Tubonge na Mr. Kiswahili sanifu na Kizungu mufti. Mr. Mobek ni aje jo?
Wazee unapenda chocha sijui wewe.
Yeah, jo unajua ni Kiswahili sanifu na Kizungu mufti. Kansas kukoje?
Ah, kwa sawa bana, ndio nimetoka job hivi. Yeah.
Sasa unajua saizi nikikuona hivi jo niko zile za kwa kijaka ni inaitwa kujindakore, najua hiyo ni range jo. Yaani mtu yuko ndani ya yani
Get it for $10, I'm alive.
hiyo si ni a good ride home.
Yeah. So the one for $10 will be fine.
Yeah.
I think
Yeah.
Oh, nabonga na mtu. Okay.
Yeah, $7 is fine.
Yep.
Yeah. Yeah.
Enyewe ni kizungu mufti, nimesikia.
Tunasikia Kizungu mufti jo.
Kizungu sasa.
Yeah, jo.
Ah,
Eh.
Yeah, alafu unajua
niaje, sema semeni bwana.
tusifanye uitiwe ice jo. Wewe malizana na huyo msee. Unajua anaweza shindwa ni lugha gani hii jo upigiwe ice jo. Na Ian, ice haimaanishi barafu sawa?
Hmm?
Unajua Ian amezoea barafu so tunafanya nini?
Ah, pole, nilikuwa naingia car wash.
What's the Dia anauliza what's the name of the group? Wasana itwa Matata.
Matata.
Wafollow, like the videos are crazy.
Mm.
Like utawatch video mpaka utanini, the directing crazy and then the music is also dope. So yeah, wanaitwa Matata.
Matata.
Yeah, so Mr. Mobek.
Yes, vipi?
So unaweza ongea?
Yeah, nazaongea, nilikuwa nailipa kwa car wash.
Oh.
Mm.
Nilikuwa kuosha gari. Yeah.
Oh, tuko na joko nafikiria ni security, so tukogopa John zaitiwa barafu tena ikiwa ni shida tena. Yeah, tupatane na yeye kwa airport, tuko nyinyi mlinichomea jo.
Mimi hakuna mahali watanipeleka, labda nibai kama Miguna Miguna.
Yeah, I'm not boarding, eh?
Yeah.
Yeah, so Kansas inasemaje?
Eh, kuko sawa, kumetulia, kuna baridi.
Yeah.
Eh, ndio imeanza anza hivi lakini niko sawa.
Oh, summer inaisha, eh?
Summer ni kama iliisha sasa hivi ni spring ishaanza.
Oh, after summer ndio kuna spring.
Yeah. Yes. And then kuna fall, hivyo itakuwa
Oh, shit. Yeah.
Sasa nataka
tu.
Alafu
kutoka, nimekula moto. Ah, mimi nataka tu nitoke tu.
huyo ni nani?
Ni nani?
I think ni self-made.
Acha nione.
Eh?
Ni self-made, huh?
After summer unaendanga fall bana.
Oh, si ni nani?
Na autumn ni wapi?
Oh, okay.
Hiyo ndio autumn. So in the Europe wanaita autumn, but in Americas and Canada ni fall.
Oh, mnaita fall.
Ni fall.
Okay, because nilikuwa najiconfuse.
Oh,
Okay.
So what happens in a fall, alafu clock ina fall back.
this fall.
So una gain an hour in bed.
Oh, okay.
Mhm.
So hapo msama ni confused.
Right.
So after summer comes fall, ama?
Spring.
Spring.
Fall in America and Canada wanaita fall, but hapa hivi tunaita autumn.
Yes.
So in autumn, Europe wanaita autumn.
Oh. After winter ndio spring. After
No, after
We no,
winter must come spring.
summer ni spring.
Z.
so si hivyo. So seasons ni nne.
Yeah.
Unakuta summer, fall ambao ni autumn, alafu kuna winter inakuja, alafu spring.
Mm.
So in spring ni just before summer na the clock spring forward.
Mm.
Unaona?
Oh, okay.
Oh, fall.
Mhm.
Alafu unaingia
Oh, falling and springing.
Yeah.
yes, the clock spring forward in spring, alafu unaingia summer, jua inawaka, alafu unaingia autumn.
Mm.
So in America wanaita fall because the clocks fall back.
Mm.
Falls, yeah.
Yeah.
Unaona? So zile saa huwa zinarudi nyuma. So kama Kenya sahii tunaenda kugain an hour ambayo tutakuwa watachange a thing next month.
Mm.
So instead of kukua saa hii saa 2, saa 4, itakuwa saa 3. Unaona?
So I think sasa nimeget.
Mm.
So ni summer, fall, winter, spring, si ndio? So na spring after winter, si ndio?
Spring. Yeah.
Yeah. So hapo Mobek ndio umetupoteza kidogo.
Una spring in
Kasi
but remember in Europe they don't call it fall, wanaita autumn.
autumn, yes.
Autumn, yeah.
Baadaye.
Yeah. And autumn the leaves fall.
Okay.
Mhm.
Oh shit.
Una lose matawi na nini.
Yeah. Na pia the clock falls.
Mm.
Okay, some shit.
It's the falling season, eh?
Yeah, we listen,
Sisi unajua uzuri wa Kenya
Yeah.
listen.
ni it's always summer in this motherfucker.
Yeah, we all, yeah, hizo zingine zinawahusu.
Unajua like
Ile siku
yeah, it's not
Eh.
nitakuja huko ndio nitajua when to buy a jacket and when to wear a t-shirt.
yeah, like kwenda huko December. Yeah, Mobek. Hiyo tu ukitaka vizuri una invite mtu December. Jo anatandikwa na baridi anaitisha, anasema arudi jo. Nishaipatia guy story jo. Kuna time nikiwa mtoi, nishaenda kwa kuvisit auntie yangu fulani. Alafu mimi nilikuwa nimezoeaga home si uoga na maji moto.
Mm-hmm.
Tunacheki. But huyu auntie yangu alikuwa mtiaji.
Yeah.
So kuishia huko ashaniweka na maji baridi. Mimi naambia jo nirudishe home jo. It's either that ama I'll be a funky motherfucker in this house jo. Ilibidi akanirudisha nini jo.
Started falling.
So yeah, I had to fall jo. I could not. Winter is coming.
Alafu
No.
Huh?
Yeah.
leo ilikuwa kwa very important day, ilikuwa kwa very important day, ilikuwa kwa equinox.
Oh, equinox.
Mhm.
Nakwanga when what and what is what?
So the daylight iko
Can't remember that.
Indian night is equal.
equivalent na jioni na night.
Yeah.
Hmm?
So tomorrow there's more dark than daylight.
Mhm.
Oh, okay. Oh, 'cause unajua Kenya kama
Na hiyo ina signal the start of winter.
oh, okay. 'Cause Kenya ukituambia day iko equal na night tuko okay.
Okay.
So that's easy.
So ile
So unajua huku ni perfect every time, eh? Like sisi Kenya it's like perfect every time.
Huyu ni nani?
Alafu
Hizo ndio vitu tulikuwa tunafundishwa.
Kenya ni
kabla tusahau, wacha tu shout out Victor Vector helping us highlight incompetence in
In every.
In every sector.
every sector. Wazi Mr. Victor Vector, asante sana for the super chat, si ndio?
Nishaishika.
Then another Kenyan anasema there's never a dull moment here.
Yeah.
Yeah, we try.
Mm.
Although nikaa tumefanya Mobek akashikwa na barafu jo. Mobek ameendaje? Eli, the book of Eli ameko tu chini ya maji. Umenotice?
Anaingia, anatoka, anakaa kwa giza, anatoka, anaingia, anakaa kwa giza, anatoka.
Alafu anakaa kwa giza jo. Aya, Eli, unajua tumekuwa tukibonga hapa juu watu kuja cough tu jo. Hao wengine ni ambaye kwa darkness yako jo.
Yeah. So this one's when you guys are ready, join us.
Yeah? Jo kuna si ndio tunashindwa jo.
Anatumia nguvu za giza.
Self-made alikuwa hapa na nani? Kwani stima imeisha jo? Walikuwa wanatumia units. Try by units.
I think it's a thing about like kwa simu ukijoin, so unafaa kuget hiyo prompt ya join with video and audio. So
Yeah.
Mm.
I think hiyo ni kaa ndio mtu skip.
Najua tuko na wase wa majuu tuko hapa peke yake, lakini let's discuss some local issues.
Just
Ushanunua stima lately?
Si nilikwambia juzi
Motherfucker. 'Cause mimi sasa
sahii imeanini tena?
mimi saizi najua nilikuwa napataga thao iko inanipatia 45 units. Hii thao inanipatia 39 jo.
Mm.
So nikaamua wacha tu ni buy za thao ngovo ndio at least yani ni save at least 2 to 34 bob mtu buy every time unatumia thao.
Mm.
Yeah, jo nikaenda hapo nikibet hati ya dendoa leo nikibet jo.
Huyu ni Kibet.
Unajua tu kibet wagana za ovyo. So niliend up nikitumia nini hiyo 85 bob, like kununua thao ngovo ni 85 bob.
Mm.
So maisha ni ngumu jo, like
Kai, cause mi nakumbuka last time nikikwambia vile zangu zili reduce.
yeah.
Do ilikuwa inanipatia 31 units, ilinipatia 25.
Yeah, wacheki na sisi jo.
Wacheki na sisi. So ukiniambia tena saa imekuwa
Alafu unajua walikuwa wanaonyesha vile TZ, kuna mtu aliweka receipt ya TZ ya stima na Kenya. Kenya do yetu wobo enda kwa taxes. Like that's why unaonaga nini wanateta, KPLC wanalia wako na njaa.
Mm.
Cause wana assume do inaendea KPLC. Wanachuaga do kidogo kabisa, like half ni KPLC, the rest ni taxes.
In taxes, taxes, taxes.
Yeah.
Yeah.
So kuna hiyo nini whatever. Kuna msasema mtu anaweza taka aone live recording. I feel Friday next week tuna do live. Tutakuwa wapi? Friday tuko on ground, eh? West ama ni wapi?
Westlands, the old, I think somewhere near the old Safaricom house or inside the old Safaricom house. I'm yet to find, but the poster will be coming out soon, I think.
Yeah. So kama uko Kenya, then you know, tutakuwa hii area next week Friday, tutakuwa tukido live. Tuna hope Mr. Ian ataweza kaa mapema. Mr. Ian, utapitia huko jo na sisi, alafu jioni tutado live, hii live yetu hapa, but tutado like a recording, si ati itakuwa live anywhere.
Yeah. Yeah. All right, all right.
We'll just do a recording hapo just in case we blunder in front of people, unajua.
Mm.
Afu itakuwa hard Zack, unajua like the way we talk a lot of shit, si so discuss manga food za rasa. Now you have an audience there. You have an audience.
Yeah.
Tuko iko nini? Iko nini? Okay, leo nini imefanyika?
Wache ni wache.
Wazi wazi mashariki jo.
okay.
Yeah.
Wacha nitayarishe kulala.
Mr. Thogoto.
Wewe Mo,
Yeah.
Mi
Hibiscus. Kuna mse?
kuna msee nilikuwa nimeangalia leo kwa hiyo conversation nilikuwa na huyu msee alisema anaitwa
Yeah. Halaiki
Matata.
Kipto or something.
Bashir Kipto, eh.
Yes. Huyo msee sasa nilienda saa nikaenda aliongea something about Google, nikaenda nika Google. Kuna msee hapo ameongea trash mingi sana. Inakaa ni msee mnajuana like sijui 5 months ago or something.
Yeah.
I don't know kama ana okay, 5 months ago anaweza kuwa alikuwa na hiyo opinion alikuwa nayo kwa kudis, but siko sure kama ana hold hiyo opinion now that the channel is growing.
Yeah. Nani? Virusi mbaya ama nani? Virusi mbaya?
Ah, clown.
Huyo ni rapper. Rappers wanakuwaga na opinions hivyo.
Rappers wako kona
Hawa hatujali. Kuna kitu moja tulikuwa tunasema like kuna mtu alituuliza like how we take things, na tulikuwa tunasema kuna opinions kwetu matter. Like for example, mse kama Okeno Moranga. Okeno Moranga, asante sana for your opinion. For your opinion, for your super chat. But kuna wase wame support Iko Nini sana. Nacheki hata we ni moja wao. Hata mse ka Simple Saimo, Maiko. Nacheki yani kuna watu wametusupport. Wale wakitoa opinion tutasikiza.
Yeah.
Lakini rapper akijam na sisi juu Okto amesema kitu juu yake, anajua Okto hawezi mjibu, so anaamua kutu attack. Hiyo ni shauri yake, unajua like hiyo ilikuwa hiyo time. Sisi tumeendelea jo, like hatulidiscuss mpaka tukadua whole show tukacheka.
Simeendelea.
The funny thing is like one of our first viral clips za nini za TikTok zilitoka kwa hiyo show.
Yeah.
Sio show ndio ilikuwa tunabonga juu ya nani, ilikuwa the same show tuliongea juu ya Diana B versus
Ah, yeah.
anaitwa nani mse mwingine, Willy Paul.
Mse wa Koko Willy Paul.
Willy Paul, wasi wakabaki wamebambika na hiyo nini, so hatujali juu ya mseka huyo.
Yeah, actually niliwatch hiyo.
Alafu nini wao usemaga kama hakuna mtu anakuchukia you're not doing anything right. There has to be someone who thinks you ain't shit. If you
Anyway, kitu nilinote the irony ni maybe possibly time yenye alikuwa anaandika hiyo diss track, alikuwa like pessimistic enough ya kukuwa na guts za kusema hii channel hakuna place inaenda. So right now I think in wherever he is, kwa sababu sound very personal.
Alisema hivyo kwa sisi hatujui alisemaga hivyo.
Inamuuma sana.
Si hatukushughulika.
Yeah.
Yaani literally tukikwambia hatukushughulika, hatukushughulika.
Nimesikiza hiyo kitu.
Yaani tulisikiza, I think the first thing that he said tulisikiza. The second thing you were like, this is an idle dude. Alafu unajua you can't deal with idle people. Like you are like we kwenda huko.
So the only reason we even like addressed it on a show is because we were expecting a guest that day.
Yeah, they didn't show up.
The guest didn't show up, so we didn't have topics.
So we needed
We needed something to cover that hour.
oh,
He became the perfect
the perfect nini.
Ouch, ouch.
fucking punching bag.
Yani alikuwa plan C.
Yeah.
Yeah, tulienjoy sana because everything we did we were laughing.
Yeah.
Him, everything he did, he was so angry.
He was angry. Yeah.
Yani after hapo alikuwa na need therapy.
Okay, so personal.
Si tuko sawa kabisa. Lois Baraza, asante sana for the super chat. So yeah, so unajua vile tunasema kina Lois, unajua Lois Zack, Lois akiongea mbaya jo tunaweza sikia uchungu. Lois jo usiongee mbaya jo. Unajua ni okay no Steve yani.
Juu hakuna kitu tunaweza fanya.
Yeah, jo kuna watu tunaweza sikia uchungu lakini mse ule haongezi unajua.
Hata kitu kwa nini hatumjui, and that was the messed up part. Mi sikuwa najua huyo msee. Sijui kama ulikuwa unamjua.
Yeah, hata mimi sikuwa namjua.
Yeah. So yeah.
Yeah, alafu I think hiyo ndio kitu ilimkatia cause he'd been bubbling under.
Yeah.
Like alikuwa na hangout na kina Octo. So tunajua Octo na tunajua Kevo K-Force, alafu saa yeye tumjui. And I'm like, you motherfucker, you don't know me, man.
Amjui.
Fuck you. Like unajua cause rappers pia su get all up in our feelings.
Ah.
Unajua like kuna kuwaga na hiyo element. Yes, ni kama sisi pia if we were to get all up in our feelings, unajua nini? Pulse Kenya wame come up with the top podcasts of the year. Na iko nini haiko?
Oh.
Nikamwambia kajitombeni. Kajitombe. Ai.
Ai.
So unajua like na
Ay, ay, ay.
Yeah.
wamejichocha but top sijui 10 because I think like 10 podcasts in Kenya.
Damn.
10.
There are motherfuckers I've never even heard of.
Hey,
Sa hiyo sisi
Top 10. Mimi nilikuwa nafikiri unasema kitu kama top 3.
very many.
they don't have a pulse.
So sisi tumepatiana news like akina Citizen Digital, Tuko, all these motherfuckers just get news from us.
Mm. Mm.
Alafu wewe uko pahali unaandika hata Pulse wenyewe.
Unless hawa wasee walikuwa wanaongea about spaces za Twitter.
Pulse washatuquote au Pulse Live Kenya.
Mm.
These motherfuckers have quoted us a lot of yes, more than once.
More than once. More than once.
Alafu zinaandika 10 podcasts alafu hazituweki hapo. Niko mna expect kwa sababu mngetuweka hatunge, it does nothing for us.
Yeah.
Like if we win we win. But msipotuweka pia tuko like
Mm.
Oh shit, sikuwa najua.
kajitombe.
So hiyo ni it's like there's an award show or something.
Nacheki jo. Yes, there's an award show, yeah.
Oh, okay.
Yeah, kuna maka top 10 influencers hapo Ian yuko, so Hakuna shida. Kuna mpaka male influencer of the year, some bullshit like that.
Really?
Oh shit.
Nini? Hiyo ni Omwami. Omwami, asante sana for the super chat.
Thanks, thanks.
Alafu Brian Moturi yuko nini? I'm late to the show but iko nene.
Iko nene.
So hizi awards of course the nini, but mi nilikuwa like what I was surprised was hiyo the fact the list was too long.
Mm. Mm.
Yeah, that list is because I don't know 10 point. So I'm sorry, but I don't.
Yes. So the ones I knew hapo, I think kuna Legally Clueless, kuna The Mics Are Open, alafu kuna TMI, kuna Sandwich, I think those four ndio najua something.
Mm. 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 Yeah. Mm.
I think I knew a couple, but then kuna like tatu zile I've never heard of.
Mm. Mm.
And then I'm there like iko nene, iko nene, iko. Alafu wanachiki kuna msee amenirushia clip ingine jo zak nafaa kurushia hiyo clip jo, na maybe unaweza cheza nayo.
Mm.
Shachiki ile clip ya nani Sonko hata ingine alikuwa anaharasiwa na watu, I think parliament ama whatever.
Mm. Mm. Mm.
Iko nyinyi nini makende zenyu iko nini? Yeah, that shit was kuna mse, kuna fana iko nini alinitumia shit, niko nimecheka. Ati makende zenyu iko nini?
Okay, so utanitumia.
So kuna hiyo nini but so I guess tunafaa kutumia pulse hiyo.
Mm.
Makende zenyu iko nini?
Iko nini?
Alafu nzuri ni Sonko amesema si sisi. Tuko
Yes.
Eh.
like, yeah, Johnny. So Sonko said this jo. Yeah. How nini tena nimecheki? Nimecheki nani vile nika socialite jo. Kale kabuda.
Mm.
Considering one day zamtaka hapa yule buda ni socialite. Kuna video fulani nimewatch leo ya nani Joho akiwa na demo hapo na kamera.
Mm.
Musemanga as soon as nimeshika kamera hivi like no. No.
I'm so glad I have a fucking selfie stick. Juu Mwafa ameharibu hiyo nini ya kuchukua selfie.
Yeah. Yeah.
Saizi siwezi chukua selfie za
See, mi nasema ukiwa politician there's a certain level of wacha sisi tukiamua kutukua socialite ni sawa, lakini wewe ni politician, you used to run a whole city.
Uh-huh.
Yaani unachikia ati Mombasa is so dirty. Ulisikia jana nikiambiwa ati nephew wangu semaga ati this place is dirty.
Mm.
Kamtoi kadogo.
Mm.
Mm.
Ushaimita kamtoi?
Z, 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 Z.
Kamtoi ka small, kako like 4 and a half years old.
That's mm.
Kana kuwaga like Mombasa is dirty.
I'm not. Well, we're not going. Mombasa is dirty.
Yeah, jo, nika punk lakini yako kamtoi.
Mm.
But that's how dirty Mombasa is. Alafu nani anasema like ati Priska anauliza how do you join the live? Unaweza mpatia link. Mtu anauliza nini? Like, wait, take imagine. Alafu nani Abdul Somad anasema I want to continue the legacy. The legacy of yeah,
Dirtiness.
Joho.
like which legacy are you continuing? Na hiyo ni kitu imekuwa ikinikatia hii kitu ya kila kusema mtu kusema continuing the legacy. Kwa ni kaa Ruto.
Mm. Just start yours.
Stop.
Ruto alisema zi, mi hakuna legacy na continue. I don't want a mongrel of a government.
Yeah, just start something new.
Like, yeah, start something new,
That shit was trash.
Eh?
do something new bana.
Fuck.
Don't whatever. Like, yeah, me funny enough nilifurahia attitude ya Ruto.
Mm.
Like hii kitu ikisha haezi jitetea, itakuwa aliran kivyake.
Mm.
Mm.
Usikama hapo sijui na continue legacy ya nani. Jo aishie. Atafute kadem kengine jo. Nini? Aachane na kale ka socialite na kaka kalimconfuse yani mpaka
Ako ndio bado kako naye kwa hiyo selfie.
Azizi.
Oh.
Ni kengine saa ka Muslim kamejifunika funika hapo.
Oh.
Watu wako naye hapo. Lakini au ni socialite jo. Yeah. Simple Saimo jo ni aje jo. Hii iko kwa baro kawaida Simple Saimo ni aje?
Iko kwa baro eh. So
Yo. Buda. Nasikia hiyo highway.
Mm.
Mm.
Ni yake ina.
Manze hata mi nikipata natafuta license ya hii kitu bana. Hizi malori unaona wanatengeneza pesa mzuri huko UK.
Oh,
Nasikia wanalipa kitu kama £30 an hour manze.
unataka kuingia kwa barabara iko nene?
Mimi mahali pesa hii iko naenda hata ni kuosha watu mwili.
Oh, okay. Hata kama ni maiti.
mm.
Yeah, bora pesa mimi sina shida. But then nimejipatia challenge mpya.
Oh, okay.
I think nilianza last week.
Mm.
Nimekuwa introduced kwa a theater group ya kuact.
Oh, okay.
So nataka pia mi very soon ndakuwa ndatokea kwa content creation.
Mhm.
Ah, hiyo ni dope bwana.
Hiyo ni dope sana.
Alafu unajua kwanza majuu ukijua acting jo.
Mm. Si kama hapa.
Make sure umenini ukishailearn, make sure ume audition show ya BBC. BBC waga na show zingine jo. Mpaka hizo uzi waga 6 episodes. But ni kali. Alafu inaisha ka. Sika US, US au stretch ka story jo. Story stretchiwa 20 episodes. Ka kuna series iko na ni bamba ya US inaitwa Big Sky. Wame stretch mpaka nastaki kuona jo.
Oh, sijaanza.
Unajua si kitu kama nini? Kuna hii show ya makarao. Inaitwa nini hii show ya makarao ilikuwa imehit US kabisa?
Blue Bloods.
Blue Blood. Blue Blood.
Mm.
Ya UK. Mashariki yashatuacha jo. Kuna show fulani ya UK kali.
Mm.
Hata I think ukiandika like top UK cop drama, hiyo ndio itatokea. Line of Duty.
Mm.
Unajua Line of Duty?
Mm.
Sijaona.
Ilikuwa Idris ama
Mm.
Ai,
Fuck.
Nimewatch, iko serious.
Zizi Idris ni Luther.
Iko serious sana.
Luther? Mm.
Usha watch Line of Duty? Michael?
Eh.
zi.
Mm.
Enda tu BBC iPlayer, kuna season 6 ndani hiyo kitu jo.
Ya watch.
From season 1, so au investigate crimes za like corrupt cops.
Ah.
Wa kuna mpaka karakta ya Thandie Newton, Thandiwe, sio
Mm.
Mm.
Thandiwe, ule dem.
Mm. Mm. Mm.
Karakta yake ilikuwa corrupt mpaka I think at some point she even lost her arm. Sijui she was trying to do what. Your show like inakukipigi at the edge of your seat.
Mm.
Nani 6 seasons, 36 episodes. Hakuna one single episode ile ni skippable. Cause they're writing 6 episodes. So just like US you have to write 24. Lazima come up na bullshit.
Mm.
Unajua like these are too many
Mm.
Mm.
episodes. Hey, Line of Duty ni kali sana.
Yeah.
So iko BBC iPlayer, iko free.
Alafu kuna kuanga burnout.
Yenye nimeona iko similar hiyo iko Netflix ni Armed and Dangerous. Yaani ni wale mapolisi wanaruhusiwa to shoot and kill.
Yeah.
Unajua huku UK polisi wananga guns, ni wachache, ni specific.
Yeah, si ndio jo. Kuna ka terrorist kaliwavuruga nakumbuka jo.
Wanakuanga na guns.
Kalikutokea na knife.
Eh,
Kalikuvuruga watu pale kwa the House of Commons.
eh,
Kabla kadedishwe jo, kalitokea na knife jo. Wacha kufight msana knife na runguni hai.
eh. Sa huku polisi
Kwa sababu za kudunga one za break tu.
yes.
Yeah.
Lakini hao wenye wako armed wakikuja, my friend, hawezi pona.
Yeah, jo kuna kuwaga na hiyo jo.
Wakishakuwa kwa mission, wanakuanga tu around, hawatembeangi nayo kwa kiuno kama ametembea.
Yeah.
Wanakuanga na inakuwa imewekwa mahali kwa gari au kwa mahali tu around.
Yeah. Yeah.
So ukikuwa na shida wakishapigiwa simu, my friend, we mambo yako tunasahau.
Yeah, Mr. Mobek, Mr. Kiswahili sanifu na Kizungu Mufti jo. Asante sana for the super chat.
Thank you, my friend.
Alafu kuna Ben Black. Ben Black yuko kwa giza jo.
Kuna Ben Black amejificha. Mobek ni aje? Oh, Mobek aliishia, si ndio?
Mobek alishia.
But thanks for the super chat.
Ben Black inakaa ni nini?
Ben Black finally is here.
Inakaa ni dem ama nini na vitu zangu? Ama ni angle.
Zi,
Ama ni doctor.
huu ni ule mtu. Wafu.
Eh?
Muangalie vizuri. Huu ni nani?
Okay, mi hiyo angle sioni, hiyo kamera sioni vizuri. Unataka kusema ni Kibet?
I wouldn't be surprised.
Na iko na gloves ama?
See, I don't know. No, but hapo kuna
Okay.
Ni
Ben si uongee tusikie jo.
jua.
mask na hairnet.
Ongea tusikie. Ben Black.
Asikie. Ako wera.
Sioni. Kwa sababu inakaa iko wera alafu anakaa ni chef ama ni
Ako era, kitu kaa hiyo. Nilikuwa nafikiri ni Kibet ameleta zake za ovyo.
chef ama ni mortician. Ben Black, wewe ni chef ama ni mortician? Jo, inaweza kuwa pia haongei, pia anatucheki tu sana.
Kibet anasema sio yeye.
Hapo unajua kaa ni mortician na iko US lazima tumuogope jo, kwa zile ule amedeal na watu wenyewe. Oh, nani? Simple Simon aje? A Simple Simon.
Manze, sijui nini Bluetooth yangu ina misbehave.
Ni aje buda. Leo uko area gani?
Bluetooth yangu ina misbehave.
Uko area gani leo?
Niko Texas.
Kwanza nini kitu moja mushinda gani kisema nataka kuwauliza.
I don't know kwa nini Bluetooth yangu ina misbehave.
Asi tunakusikia.
Ni vile kuna delay.
Unatusikia?
Tunakusikia lakini kuna delay tu kiasi.
Mm.
Kitu moja mtu akakuuliza ase ni how feel aje the first time ku drive US, because umezoea ku keep left, now you're keeping right.
Mm.
That's number one. Gari steering iko the wrong side. Una drive on the wrong side. Alafu apart from that, magari ni mob. Unajua at least Kenya kuna time uko solo kwa baro. Naweza taka kujua like hiyo culture shock wagaje, cause It's so easy to drive in your own country.
Yeah, waga ni noma.
Unajua? Like hapa tunajuaga hata lights hatuangalii. Sa US lazima uende uangalie lights. Unajua, try imagine.
Ni hiyo I think ni
Si tumezoeaga ni red, unaangalia alafu unaishia. Pale lazima ungoje.
human needs, human beings wako very adaptable yani.
Yeah.
Hata sasa ukisukuma kwa kona fulani utaadjust tu na hata utakumbuka how uli adjust. Though
But inakuwaga interesting. Naweza taka kujua
huku ni same side, huku ni same side tuna drive.
na Kenya.
Yeah, so the only one ile najua US, since kila mtu yuko on the right,
So haina pressure.
Yeah.
uta feel somehow comfortable kiasi, except when you have to overtake, because zikikamungia hapa shida huwaga tu ni kuovertake, otherwise everything else is normal.
Yeah. Yeah. Yes.
Shida tu ni kuovertake because watu overtake from the right side na sasa you can't see hiyo side ingine. 'Cause nakumbuka kuna anko yangu fulani alikam kutoka majuu na moja left hand drive. Tukapiga piga nayo raundi one day, the second day unazoea, but una avoid sasa kuovertake.
But sasa mi niko nasema, we try kuimagine kumetoka Kenya. So first of all, kwanza wase kama walitoka Kenya kitambo kabla at least hoja Uhuru na Kibaki wametutengenezea baro, tunaweza jidanganya tuko majuu. So umetoka Kenya siku za Moi jo, hakuna hata barabara. Hapo umeenda pale barabara ni smooth, hata unaweza lala.
Unaweza
Unajua Kenya uko rada ji. Yeah. So nasema like umetoka hivyo ukaenda, alafu saizi sasa lazima ufollow rules.
yeah.
'Cause Kenya ukijidanganya una follow rules hautafika kwa hao.
Follow,
Unajua hivyo? Like literally, dude, you're going to sleep on the road. Ukijidanganya like I'm going to wait, utasikia pep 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 pep. Alafu kila mtu atakama kupita, so lazima ukuwe mang'aa. So hii yetu kwa mang'aa, it's survival.
Yeah.
You have to go where you're going. So it's interesting jo.
Yeah. But kule mi husikia
Yeah.
Actually more issue ni it is more challenging to come back to drive at home than kwenda kulearn ku drive in a
the most challenging thing huko
Majuu, eh?
foreign country.
Ah, okay.
Yeah, because watu wako ni wapole bana.
Wanafuata sheria.
Huko actually the last time I heard mtu wa honk.
But hiyo ni Kenya jo. India ni serious. Hii hata hii Kenya si story. India ni serious kushinda Kenya jo.
Yeah.
Alafu India jo, India ushaona vile gari zinaenda jo. Yaani wako hapa, yani ni worse kutushinda.
Yeah.
Hata size ya gari yu mata.
Yeah. So kuna hizo ma elements jo.
There's another peculiar thing ya kudrive. Huku sijai sikia mtu akihoot ever.
Yeah. Oh.
Hakuna mtu hawezi hoot. Kama mtu ana cross atangoja.
Sasa India wasi wana overhoot.
Ni wapole sana.
Yeah, India waga.
India sasa watu overhoot.
Hata sasa wale Wahindi wako hapa. Au hiyo ndio kitu ai ai ai, wakitu uniudhi.
Wana overhoot pia. Because wamezoea nini hicho.
Wamezoea.
Yeah, 5 am, 5 am. Ay, ay, ay.
Mr. Mobek, tunacheki ushafika home, eh?
Yeah, nilifika kwenda kuna siwezi wapigia kelele.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Mwaf.
Yeah.
Ah, poleni poleni manze, Bluetooth yangu imeleta upuzi.
Yeah.
Imebadilisha. Mko poa lakini
Yeah, tuko poa, tuko poa. Tuko tunakuuliza jo vile ulitoka hii area yetu ulijipataje kwa highway? Huku shuta shuta kidogo mandai zikikupita. Ukashindwa huku ni nini jo? Ma lights zinawaka. Watu hakuna mtu ana nini ana jump red light, eh? Huko shindwa kunaendaje huku sheria inafuatwa.
Wacha kwanza ni big up Ian man. Nasikia poa sana nikiona Ian, nikisikia sauti yake hapo nyuma naongea. Karibu Ian man.
Thanks, Aimo.
Mimi niko poa. Mimi ni vile nilikuja hapa hivi 03 nilikuwa napeleka gari ya maziwa mtaani, Tuzo, gari ya Tuzo.
Yeah.
Ile lori ya maziwa.
Yeah.
So rules zilikuwa ni different, but at least huku unaenda shule, they make sure that hii kama sasa hii trucking lazima uende at least miezi 3.
Okay.
So by that time umekuwa comfortable. Umekuwa comfortable kwa barabara.
Oh.
Ile nilikuwa nayo noma ni vile nilikuwa Kenya DC, nilikuwa na drive home, alafu vile nilirudi hapa manze, mara kadhaa nilijipata
Unataka kudujinga?
kwani kunaendaje?
Eh.
Yaani mind yangu ilikuwa isha shift mtaani. Sasa vile nilirudi hapa January manze, niko like what the hell is going on?
Eh.
Unajua?
Ufit, lakini hukushikwa kufanya kitu cha ujinga.
So nilikuwa na gari ndogo, sikuwa nimerudi barabara, sikuwa nimerudi because nilikaa kama 2 weeks kabla nirudi job. So nilikuwa na gari ndogo, niko like ai, kwani kunaendaje? Unajua?
Hiyo ni
Yeah, but ni kitu ni mental tu. Hili kitu ni mental. Dakika moja umeshika. Alafu sasa Wakenya tuko wengi hapa sasa. In fact trucking imekuwa so famous, like ukiongea tu na msee mtu anakuambia either kuna mtu anajua na drive trucks ama kuna mtu wao ama Wakenya hii job wamefanya sana sana na tunafurahia.
yeah.
Mm.
Hiyo ni poa. Hiyo ni poa jo. Yeah, so nani unaona?
Na kuna wasee wengi matraka kadhaa pia au kusikiza, najua ongeagi lakini nimewapatia manini au kusikiza sana. So
Hiyo ni poa. Wacha tusikize.
Wazi wazi wazi.
Mm.
Saizi content ni kibao.
alafu one more thing, by the way, one more thing. Mwaf, nilisikia ukiongea story za hii team ya AFC ati sijui watu watatu walichomwa.
Mm.
Yeah.
Kenya manze, watu wanafaa kuwa na marules. Hapa hivi sasa kuna coach wa Boston Celtics manze, I think alikuwa na mangaga staff wake. Ah, amesuspendiwa mwaka mzima, coach mzima.
Yeah, hiyo story.
Mm.
Mm.
Yeah, funny enough niko
Niliona hiyo
Hiyo ni
nimeandika sijui
story.
noma,
Mm.
tukubonga juu yake.
mwaka.
Si nini chalia ni along.
Mm.
Jo.
Eh.
Hataki kujua jo, nyinyi unaona vile Master S.
Yeah, ni along, yeah.
Kuna rapa anaitwa Master S, niko sure Simple Simon wewe si mtu wa Master S hujui.
Yeah.
So kuna rapa fulani anaitwa Master S, eh?
Ah, ah.
Yosemaga I don't know how to act like hitting Nia Long doggy style from the back.
Back.
Huyu msee mwingine he knows how to act. Alienda tu akatafuta dem mwingine.
Yeah.
Yeah, like ajali. So yani, yeah, ni chalia Nia Long.
Damn. Damn.
So ame cheat alafu amekuwa suspended for a whole year. Hiyo ni kaa kazi imeisha, lakini the main thing si because of the cheating, is cause alikula mtu yuko chini yake.
Mm.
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 So hufai kukula junior staff.
Mm.
Yeah.
Hata junior staff akurushia ngodha anamwambia zi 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 mi Yesu Bwana Yesu Kristo. Unacheki Ben Black ni nani? Ben Opio. Ben Opio nini mbaya bwana? Wasa walikuwa wanafikiria, kila mtu alikuwa anafikiria Ben Black ni nini hicho.
Mm.
Nani Ben uko area gani? Cause huyu kuna tushtua jo, ulikuwa hosi ama ulikuwa kitchen? Ilikuwa one of the two. You are wearing gloves, either ready to cook or commit a crime.
Ama ni Ghana.
Jo, ilikuwa one of the two.
Ama ni Ghana.
Alafu kama ni gaina jo, acha zako.
Hayuko hapa. Mm.
Alafu Mobek amerudi kwa barabara. Mobek ni aje? Unarudi wapi? Si ushatoka kazi?
Kuna kitu na tafuta kwa nimesema hapo sasa.
Oh, nini yako iko low kiasi.
Microphone iko low.
Kama unanisikia sasa?
Yeah, tunakusikia.
Bye. Kwa haya maduka ya kutengeneza hivi vitu vya home appliances. So ndo nilikuwa nasikiza.
Oh, okay. Oh.
Yeah. Nasikiza ile tu sasa sijui nashindwa naanzia wapi. Je, sipendage ni yapi, lazima usikize kwanza kabla hujaanza kusema kitu.
Oh, oh, okay.
Yeah, tunaelewa.
Yeah.
Wewe maliza shopping basi alafu ndio tukusumbue.
Alafu tutaongea.
Yeah. Mimi nawasikiliza but nawasikiliza.
Okay.
Mhm.
Alafu kuna nini? Kuna Blessed 112 anasema ati nini? Oh, nani alikuwa na mess na wife wa one of the executives wa Celtics.
Mm.
So I guess alimwambia anampatia some madingo, I guess, I don't know.
Yeah.
Hapo sasa niko na best yangu ni driver UK, akikam Kenya she's slow as fuck juu ya kuzoea kufuata rules. Zebra crossing ana excuse kila mtu mpaka wenye wako na dalili za kuvuka na wavuki. Na pia huko, na pia kwa roundabout. Nani amesema hiyo comment? Yeah, but na guess like ukitoka majuu kama hapa jogu ni jungle jo.
Unajua kama naweza sema kitu kuhusu hiyo story ya huyo jamaa wa Nia Long.
Yeah, Ann Maina. Yeah. Oh, ni Naya, si ni okay.
Unajua just Kenya,
Yeah.
yeah, so kuna Kenya tuna shida moja na what you call ile work etiquette, ile yani kwa kazi, ile discipline ya kazi.
Yeah.
Hiyo watu they don't take it seriously. Kuna sehemu zingine na sosi junior yake hiyo story inaisha, inapigwa kwa kelele, unapiga kelele, ukimaliza mnaisha, hakuna mali inaweza enda. Lakini hapa watu hawachezi hapa. Hii hata inaweza kuwa considered sex kama hiyo ama yani ni vitu vingi tu, so mtu ana opt tu atafake kuliko iwe ni maneno mengine ama aende jela. So huwezi jua venye inaweza kuwa chukulia hiyo kitu serious sana.
But pia nafikiria hiyo ni more of the liberal states, si ndio?
Hizi za Republicans, the right, si kiasi wanakuachia, unaweza kula junior staff tu, si ndio?
Yeah. I doubt.
Nafikiri unaweza kula kidogo, ni ule
Just kudanganywa.
But for me, like that whole thing doesn't yeah, not
hiyo kususpend you for one year.
No, the junior one.
kususpendiwa for the junior staff, cause that means hawezi kula mtu hapo kwa hiyo kampuni, cause wewe unaweza kuwa junior kwa mtu mwingine, so yule msee atapata shida.
Yeah. Haufai.
So how do people, like, how do you meet?
Hamfai kumeet kazini. Wewe tafuta kwingine.
I
Hivyo tu ndio literally. Zile stories za we met at work, he looked at me, I looked, hizo iliisha jo.
You actually,
Siku hizi ni he looked at me, sexual
Huh?
unajua
harassment, like ni hivyo.
budangu alimeet madhangu as a junior staff.
Yeah. Who was the junior?
So, yeah, you see
My mom.
Oh, so inamaanisha in the US budako ni sex offender.
now.
Unafaa kumwambia hivyo jo.
Kwa charged man.
Unafaa kumwambia jo US jo. US I think hata kuna state moja walikuwa nasema, I think walikuwa wanatry kupitisha ama walipitisha, walikuwa wanasema staring is a crime.
Ah,
The fuck?
Which makes no sense because the first thing is lazima
fuck that.
I stare at us.
ukule na macho. After kukula na macho ndio uende ujitetee.
There.
So I think wamefika place ingine.
The crime ndio kama ni crime wapo, lakini
Itafika mahali sahizi kukuwa na watoi states lazima mukwe upigiane simu, uko na mayai, wewe uko na nini, uko na sperm, sawa, acha tuka cause how will you make kids if you can't even
Mm.
Yeah.
choose a lady? Cause before you choose lazima umuone.
Ni upuzi kabisa.
Or how the fuck are we supposed to?
Kuna Evans Graphics, I guess, anasema yo vipi iko nini crew, you guys got nominated for the best podcast of the year by People Choice Award and you didn't tell us to vote. Hiyo ni People Choice Award.
Mm.
Okay. People Choice Award, never saw that. Nashindwa jo. Because I remember kuna mtu mwingine alikuwa ameniuliza kitu something like that. Alafu nikasema zile za yeah, okay. Alafu I didn't follow up.
I don't think I haven't seen anything.
So mi pia sijaiona.
Mm.
Yeah.
But kama uliona vote tu tuone.
But what?
Si atu nini hizo. Tukishinda tumeshinda, tusiposhinda pia zini.
Tashinda hapa tu.
Tunasifu tu Yesu. Unajua.
Tusiposhinda tutashinda hapa tu.
Yeah. Lakini leo umetuamulia jo. Damn jo. Leo ni Christmas
Eh?
Leo ni Christmas.
eh? Frida, asante sana for the super chat.
Super chat.
Thank you, thank you.
Frida wagani engineer.
Uh-huh.
Alafu ngole pataga distinction. Frida alipataga distinction. Alafu I think pia alikuwa ananiambia like there is a whole like engineer whatever even based in Majuu, like Engineers of Kenya, EAK, I think Engineers Association of Kenya.
Mm. Yeah. Mm, mm.
Kuna watu wa Kenya na Majuu.
Mm.
Okay.
I've heard of that.
Ushasikia juu yake?
Mm.
Hata hapo nafikiri Frida Kaskoronga kwa anasema nakuja Kenya ama alikuwa anasema adu nini.
Hata medics or something.
Yeah, but yeah, like we are always ready to talk science and talk engineering, so tuko
Huyo
Mm.
poa jo.
cheki huyo alilipa $5,000.
Yeah. Ati mi niko na fine za $5,000, sikuwa najua speed camera ni nini jo. Yaani anaitwa msanii anaitwa the 2000 but alibadilisha jina to the 5000. Change your name to the 5000 ndio ukikumbuka jo.
5,000.
Iza mtu wangu.
Yeah, jo, iza lakini jo.
Wow.
Damn.
Yeah. Alafu
5,000. Okay.
ati ni Blessed 112 anasema kwanza when we used to be in person married men ndio walikuwa all over the place. Hapo sija understand. Ume understand?
I think maybe ni just inaendelea from somewhere.
Inaendelea huko mbele. Yeah. But siku hizi huwezi meet watu ka job.
You cannot mess. Okay. You can.
Yeah, but hapa watu who mess with each other kazini. Yeah, you cannot mess with a coworker. Yeah. Messing with a coworker nowadays it turns to sexual harassment super fast, yani unajua. Osoro asante sana. Nubian King asante. Nubian King leo umekuja late. Osoro I think alikuwa amebonga hapo mbeleni, si ndio? Osoro asante sana akiwa maside za Delaware. Sijui waga huko.
Yeah, Nubian King ajajoin kabisa leo.
Aja join. Matait asante sana Osoro jo. Alafu nini? Unaweza rudi hapo juu nisomee comment. Kuna Mwaf, mi kuna kampuni hapo Kenya bana, nimehangaika sana juu ya hiyo story ya wazito kula junior staff. Buna, I trained some lady and she was promoted to be my Head, ha ha ha, hiyo sheria ya US iletwe Kenya. Oh shit. Oh, okay. Alikuwa nakulwa na kamdosi fulani. Hiyo happen like kwanza kwa media pia.
Mm.
Kwa media mujuaga kanini kadem fulani antirada nani kamdosi.
Media.
Alafu unajua ko lalia chest ya raia fulani. So niko zile tu za
Hiyo kitu iko very rampant huko kwa media, kwa banking na kwa telecoms.
Yeah. Media ya Kenya watu nini hivyo jo. So tuna yeah, watu wako na vitu za ajabu sana, but yeah, but it's part of life, because unajua pia for the girl you have to look at it both ways, eh?
Oh, man.
Mm.
Some of those girls are literally getting raped.
Mm.
Najua like they literally don't want to sleep with this guy, but utapata maybe familia ina rely on yeye.
Mm. Mm.
Unajua ni kitu moja ile susahau,
Mm. Mm.
Mm.
like this girl needs this job because it's no longer even about her, it's about her family. Because don't forget, like sisi, like our unemployment rate ni ridiculous. Call a press not even nini, call a political rally any day, hata bila plan
Mm.
Mm.
tutakuja.
Mm.
People are jobless.
It's as ridiculous as our bank balance.
Mm.
So some of this ni rape, si ati nini ama nini, ni literally like ile ukivua.
Mm.
So cheki hata hii ni moja iko ina spreadiwa.
Bank balance yenyu inakaa
Ule dem alikuwa anasema zile za ati uliniambia nikikupatia sitafutwa kazi na bado akafutwa kazi.
Mm.
Nakumbuka kitu kaa hiyo. That
Mm.
Mm.
was rape, that was not nini.
Mm.
Alafu ati mwafu kwa media kando, ha, ingia hospitality industry ushtuke. Wadosi wanapita na staff kuruka. Yeah, this happens.
Kuna mtu sijui ni Bob.
Actually kuna yenye nishaisikia funny ni best yangu ni engineer. Ni aeronautical or something, eh?
Mm.
Yeah.
Alikuwa anambia huko watu wana harass ni makarao. Wakiwa shift.
Yeah.
Si ni ile story niko nakwambia.
Akina nani? Wanaharasiwa na makarao?
See these
The watu wanalearn
engineers
Yeah.
ya, ama ma
mameka,
Oh.
pilot wanalearn kukua pilot.
yeah.
Si wanafundishwa na watu wa kutoka hizi ma like government ninis, upata ni wase wa army ama nini.
oversight
So akikufundisha yani hata the language changes.
Zi hii raia ni engineer. Si kuna kuanga na makarao huko security.
Oh.
Wa shift ya usiku.
Oh shit. Okay, that's different.
Alikuwa niambia kwanza sipendi kwenda nini JKIA, afadhali Wilson.
Mm. Mm.
Yeah.
Aniambia JKIA ni kumalaya sana.
Yeah.
Hapo unajua shida hizi story ni inakuwaga kitu inakuwaga mbaya na hii story ni mostly like si as dudes atuharasiwage na tumadha.
Na sasa ni jamaa.
Mm.
Ndio unaharasiwa na kamadha kamdosi hapo kana kufinya rasa kaa kamepigilia nini, kamepigilia hii shit inaitwa nini, kamepigilia some Dior, some expensive Dior, kamekusqueeze rasa kako kuja nipatie hiyo kitu. Nitakuja.
Iko nini?
Iko nini?
Na sasa hiyo unasema your family depends on it.
Si ndio ja? Because mostly inakuwaga as a dude you'll end up getting harassed by a dude. Now you have to quit. So like, fuck this shit. Literally my ass wasn't built for this. Nubian King ni aje?
Fiti sana.
Unajua we tumekuzoea kila siku mpaka usipojoin tunashindwa, kwani leo na homa jo?
Unanisikia? Ah, ni kutoka Wera, nimetoka late kiasi, nimekuwa hiking mahali mahali, so nimetoka late.
Oh. Oh, siku hizi mna hike.
Yeah. Lakini nimesikia
peke yako.
ku hike, tuna hiking kama kila mwezi.
Oh.
Unabeba kama 60 pounds kwa mgongo, alafu na kutembea kama 10 miles.
Oh, okay.
So ni kitu nimezoea. So nimesikia history ya nini?
Damn.
Ati?
Uko kwenye kupata wale masoja wako na vitambi itakuwa ngumu.
Sema. Ah, lakini wako unajua unamaliza hivi unaenda unakula kuku mzima peke yako buda.
Eh.
Yeah.
Iko hiyo kitu huwezi kosa Amerika, iko wako wengi.
Eh.
Lakini sasa ni ile ukipatikana unaweka kwa restriction kadhaa, weight yako ita reduce unachujwa.
Eh. Oh.
Unaambiwa tu wewe toka manzee, yeah.
Ai, huku ni nguo ndio unashonesha.
Nimeona wengi.
Huku ni promotion.
Lakini
Na nguo unashonesha kubwa zaidi.
but nafikiria unachujwa tu juu saizi hakuna war Iraq. Ukiwa na war Iraq hawezi kuchuja. Hata unaoneaje?
Hakuna, hakuna.
Watakuweka tu frontline uchapwe risasi jo.
Sasa
Kwa office of Fatman Scoop.
kukiwa na war sasa ndio wanachujwa vizuri sana, kwa sababu unajua wataki vita waende
Mi sinaweza nona. Mi naweza nona jo. Mi naweza ona tu nani Biden ameitisha tu press conference like right now we are thinking of going into North Korea. Niko like leteni hiyo kuku buda so nikule.
Watu wanaenda to war, wewe unaenda to war with donuts.
Jo. Si ndio? I go to war with, because it's easier than going to unajua like kuishia Iraq ama Afghanistan rudi
You declare war on donuts, eh?
Mi nimejaribu kunona manze, hakuna.
ukiwa na
Ninakulanga kuku kila siku nini, hakuna bana.
the
Nashangaa nini mbaya.
hiyo ndo
So lakini kuna iko tu hivyo ndio iko, unajua.
Ah, ni hizo 60 pounds.
Yeah,
Unajua ukikula kuku alafu amkie 60 pounds kwa mgongo.
Mm.
enyewe enyewe hakuna nini.
It's something else. Mkenya unakula kuku na mkia hongo.
Mm.
Alafu shida enye more reason to get fat,
Kweli kweli.
Eh.
eh? Ala,
Ah, cheki.
Eh.
Nimesikia mkibonga history ati ya mabigi kukula wenye wako chini yao, si ndio?
Mm.
Hadi huko unajua iko ni venye saa zingine unajua pia huyo msee alikuwa kochari ama sijui alikuwa nini, ni msee ako place bigi wanamuona, lakini hata hapa penye mi niko buda, unajua madem ni scarcity, na ule dem mwenye anatokea manzee, ye ndio kila macho inamwangalia.
Unaona.
Ah, unapata kuna bigi fulani ameangalia tu hivi, unapata sasa ile kwa promotion, mtu tu anapanda anapanda, na si ati anajua wera yake, anapanda na wewe kila siku hapo una sweat, unabeba ma 60 pounds, unajaribu kuonyeshana mimi ni mnoma, unatembea mpaka hata unaweza zimia, lakini hautapanda rank
Mm.
Oh, so Nubian unasema dem anapanda rank juu anapandwa.
kwa sababu bado hii kitu iko.
Selectivity.
Mm.
Anapanda rank juu anapandwa, yaani iko.
Yeah, jo inabidi hivyo jo. Yeah, hiza lakini jo unajua it's the life, it's the nini, but ni vile nilisema utapata kuna wale wanadu hivyo cause they have to, like it's not cause me I also think like 100% purely consensual ni better than hizo za promotions sijui na nini.
Mm. Mm.
Ile tu mkondedhendedhe mmeamua hata kama earthquake inatokea ni juu mnafanya literally mnafanya mapenzi. Unajua hiyo ndio real yani, unacheki. Hiyo ndio inafanya gona discover.
Hiyo sahi iko so blurred.
Yeah,
Hiyo line iko so blurred sahi.
Yeah, Ian. Iko blood kiasi.
My opinion ni kuongea kama mtu nimeoa. Hiyo ndedhe yenye unasema like freelance yenye haina strings attached iko so complex. Maybe watu wenye wako young ndio wanaweza kuwa wanaweza jipata kwa hiyo position, which is still very very, yani ni tunaweza peana window ya late teenage, maybe up to around 21 hapo ndio unaweza pata watu wenye wako wanafanya vitu with no strings attached. Otherwise ukiconsider mademu wako kole saa hii 21 to 23 anataka do tu, like whatever happens. So kuna something in the back of the mind like, oh, na wewe saa hii kutafutia watoto wako food, kufikiria, yani there's so much you are thinking about. Hata kama mtu ukikuwa na dem, sijui ni mpango wa kando ama nini, there's so much in your mind, there's so much vested interest in your mind for you to kukua ati hii ni roho safi. Ni rare sana, ni rare, ni very rare.
Tunaelewa. Yani kuna but unajua vile tumesema, unajua pia sex yenyewe pia ni part of life, so pia unaweza pata kuna ule anaenjoy. Unajua pia siku hizi one of the things the liberal media imefanya tuka understand ni madem saizi wako more sexually, unajua, free and etc.
Mm.
Free.
So madem wamekam na wakafanya tuka understand they also enjoy sex as much as we do, si ndio?
Mm.
Mm.
So unapata dem nafikiri kanatumika na mdosi, kumbe yeye anatumia mdosi. First of all alikuwa na plan kumpatia hata bila promotion, lakini sasa amepata kafala kanaongeza promotion juu yake.
Mm. Mm.
Sasa inafika ile time ameshikilia mdosi by the nuts, because mdosi pia zimwachilia, because anaweza sema amemwachilia juu harassment ama yeah, so unaweza pata pia kuna hiyo ile Unafikiria vile usema ati
Mm.
Umenikumbusha hiyo podcast
unafikiria wewe ndio umechotana, kumbe wewe ndio umechotwa.
ya Kalala.
Yeah.
Yaani naongea vitu zingine ziko so mean, unawish yani ni unawish hazingekuwa true, but like that is what it is.
Lakini unapata
Kalala watu.
lakini unapata kuna mdosi mwingine manzee huko nyumbani jo, bibi amekuwa simba, haupati conjugal rights. Ai, sasa inabidi nini? Siwacha nishughulike nao wadogo hapa hivi, nikiwatisha kiasi na niwaambie wewe nitakuvuta. Unamwambia nipatie hii kitu, inakuwa tu ndio hivyo. Saa zingine pia ni hizo mtu huko nyumbani bibi naye amekuwa simba, hakuna kitu anakupatia, so inabidi unageuzia sasa
Unageuza serikali.
But hiyo ni ku come from a very weak, hiyo ni a very weak approach.
kazi, unaona.
Mm.
Yani actually as a man, okay, shit happens, lakini mtu hufai kutake really advantage ya dem. Mkatie tu mwingishe box kule tu than ile ya like kutumia some kucheza some cards za kumfikisha kona fulani.
Promotion.
Sio as a man like hautakuwa unaona the alpha thing inside a man haiwezi kuwa gratified kama unajua umetake advantage ya kadem fulani than kumuongelesha tu akuja aingie box mwenyewe. My thinking.
Kukatia waga na hiyo kukatia na mtu aingie box tu roho safi waga
Lakini
Yeah, wagani
iko na some sort of
There is
it's a feeling on its own.
a certain gratification yenye unapata from that than ukijua hapa hiyo nimemsukuma kwa wall.
Kupatia na jobs. Mobek tunatry kukuingiza but background yako ni noisy.
Mm.
Tunasikia tu chekizaka na kuingiza akitoa, yani ile akisikia tu ka background noise. 'Cause hapa watu jo mpaka unashindwa wako kwa treated rooms jo. Cheki Nubian King na nani jo, akinyamaza kuna nyamaza. Nasikia ni? Yaani kwani mko kwa treated rooms? Sumse iko kwa ndae jo. Hiyo ndae yako kwani na si nani iko kwa ndae inaitwa Nubian King ama
See, huyu amefika home.
mi
Oh, Nubian King.
Nubian?
niko kwa ndai mimi.
Yeah, sikia vile iko quiet.
Oh, yeah.
Ama ni hiyo ni earbuds gani unatumia? Hizo nini?
Ah, hizi ni ze tu nilibaina tenje manze.
Tenje ni gani? Samsung.
Tenje ni Samsung, mi situmii iPhone, siamini hii maneno ya iPhone.
Yeah, jo hiyo Samsung jo buda tumekubali jo. Cause ina umechekia noise whatever, like hausikii kitu yoyote.
Mm. Mm.
Cause najua nani uko kwa keja. Uko kwa keja, si ndio?
Niko kwa keja, niko kwa bedroom yangu, like yangu.
Hibiscus. Alafu
Huko hakuna like time kaa sahii ni late kabisa, like sahii inaelekea 5.
alafu nasikia.
So ishafika hiyo time yenye at least kila kitu iko quiet tu.
Oh, sikia Moturi vile anaenjoy Mobek, ati labda Mobek anaongelesha junior staff. Mobek nasikia vile anaenjoy hiyo. Anataka kukula junior staff, eh? Wacha, tuko
Mi niko na main staff. Niko na main staff.
alafu sasa So nini connection yako leo nikaiko na mashida zingine jo.
Mm.
Ushafika kejani sasa?
Oh, nimetulia.
Oh, okay.
Acha nijaribu kuhang, inaweza kuwa poa.
Try kunini alafu reconnect tena. Wacha tusikie Joe Blaze akiwa maside za Alabama. Ni aje buda?
What's up, ni aje?
Tuko poa, tuko poa. Unajua tukiget mse wa Alabama ajua tuwezi sahau kule unatoka. Mse wa Alabama na Mississippi.
Mm.
Cause tunaona like he's free, he's free.
We is free.
Ai, usinitoe rangi hivyo, lakini Alabama sio cha venye mnafikiria.
Yeah, sisi unajua sisi ni vile tunaziwatch kwa movies. Tunajua kuna zile place ati by accident.
Ujipate huko.
Yeah.
You don't look like you belong here.
No, no, no.
To be the wrong turn.
Don't get it wrong. By the way, Alabama is the leading movie destination.
Badly.
Mm.
Huko ndio movie mob zinaaktiwa kama ni country ama slavery za mablack hizo.
Mm. Mm.
Yeah, so
Yeah, si ndio?
Cause the history
Si hiyo ndio reason unaona tunaogopa hivyo jo.
Yeah.
Unajua
Hiyo ndio heritage.
says it all.
Hiyo
yeah,
vile wanasemaga
ndio heritage ya hiyo place.
inaitwa Jim Crow era.
Mm.
Yeah.
Sweet Alabama.
Yeah. It's the original wrong turn, eh?
Yeah, ama naweza sikia inakuanga ni ile nini nini na nini, grab a nigga by the toe.
Sweet Home Alabama.
Inakuanga what?
Mini mini
Eeny, meeny,
Mini mini.
mainimo.
eeny, meeny, miny, mo, yeah.
Grab a nigga by the toe.
Nigga by the toe.
Sitaki hizo jo. Hey, zi. Lazima tuogope jo. Huko tuko like zizi buda jo.
Unachoma, unachoma.
Stepanek ana.
Hiyo ilikuwa nini? Pulp Fiction, eh? Ilikuwa Pulp Fiction.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa hivyo.
Kwanza vile alisema, unajua alirepeat mara mbili.
Yeah.
Eeny, meeny, miny, mo, so nigga by the toe, nigga, eeny, meeny, miny, mo.
Yeah. Yeah, ilikuwa hiyo.
So vile alikuwa na slow down, it just looked creepier every, like these
Mm.
Yeah,
niggas are looking to do something different here.
kwanza hatukusema Beno pia yuko Qatar, yuko saiza Doha, yeye ni
Yeah.
Mhm.
chef. Unaona nikisema jua na gloves, alikuwa amevaa mpaka nini, nakwambia time niko najua huyu ni nini eh.
Oh. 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 Oh.
Nani huyu ukitaka kumjua hizi andika jina kawe, ataandika Aden Duale, ataandika Rigathi Gachagua, yani hizo ndio zake. Ni hard sana andike nini hicho.
How easy is it to change your name on because
I guess you can, because that dude does it.
No, okay, the names is sawa. Kuna nakumbuka kuna live alichange costumes for like four times. So
Yeah.
by the way, yeah, kuna like pia alichange costumes.
Yeah. Alafu Stepanek, asante sana for the super chat.
Yeah.
yeah.
Unajua Stepanek anatutumia super chat kutoka Norway. Niko sure hapa 90% inaenda tax. Stepanek, next time tumia tu M-Pesa je. Norway siko ubaya lakini mtoto iko Europe, unasikia watu wa US hatuteti because US tunajua percentage inafika hapa.
Yeah. Yeah. Yeah, Europe maze tax ni too much.
Europe, Australia, do yote enda tu kwa tax. Hata ininigicho. Nikawa nafurahia kwa Stepanek ametuma je. Wacha sasa tutengeneza highway. Hii ni Stepanek anafund highway za Norway.
But it looks like mi huonaga ni kaa hiyo nini ya Europe, it's something to do with their beef with Google.
Yeah. Wanatry ku
Yeah, wanatry ku get
Mm.
make sure.
Google ku play ball na rules zao, Google anakataa. So anaonyesha, okay, that's what you want, huh?
Wanaambia nani mambo bad hapa. Yeah. Acha try kuona kama Mobek sasa anasikika. Mobek ni aje je? Unasikika saizi ama zi?
Unasikia? Unasikia?
Yes, tunakusikia lakini nikaa bado inakata jo. Lakini acha tuone jo. Uko na story tuone kama itakatika.
Hizo story nimeshangaa leo anajichongoa chongoa.
Yep.
Okay, inakatika katika, bado inakatika.
Bado inakatika jo. Na saizi unatumia wifi ama anatumia 5G? I think anatumia. Hatrai kutumia wifi. Kwa hizo wifi zao jo ni za ajabu jo. Mimi nazionaga hapo like 500 MB up and down. And cause nani Nubian King ni vile tunasema jo, akuweke jani iko poa, akuwe kwa gari. Enyewe jo, ama nini mtu akiwa military
Hiyo ni story za
Na mi hata sina 5G
kuna maujanja.
Janja, man.
na hapa hata sina 5G. Sina 5G hapa.
Nika 4G fulani.
Yeah. Sijui labda nika 4G tu fulani ni T-Mobile.
Network gani? Oh, okay. Oh.
Yeah, T-Mobile.
Oh, wewe bado uko na bado unatry kushikilia Kenya.
Kidhani
Usishikilie Kenya, najua tuko sure unataka kusema T-Mobile. Sema tu hivyo tutakuelewa.
Sema tu utakuwa
It's T-Mobile, eh?
Ja mobile hiyo ni Brito.
Mobile.
sasa hii nimezoea T-Mobile.
Si ndio tunakwambia unaisema tu hivyo.
T-Mobile.
Sijali tutanyita tu rada je.
Mara ya kwanza ni mtu aliniuliza, mara ya kwanza mtu aliniuliza network gani ndio unatumia? Mimi nikamwambia T-Mobile, akaniambia mimi sijaisikia hiyo. Hiyo ndio gani?
Hiyo ni yako.
Nikamwambia T-Mobile, the red one.
Yeah.
Aya, akaniambia hiyo ni yako. Nikamwonyesha ndio akasema oh T-Mobile.
Oh, Mobo.
Ndio nikaji Mobo, ndio nikajiambia
Yeah.
T-Mobile.
kumbe huko vitu naye banze yani wana ni different sana na venye sisi tuna pronounce manze. Mpaka sasa bado niko na noma lakini
Alafu unajua shida huwa nini? Kwa kizungu sanifu ni mobile. Kusikia wase wa Brito wanasema mobile, inamaanisha ni mobile.
Na hao ndio ni mobile.
Kuzi ni lugha yao.
mobile
Hii ni lugha.
Mm.
Lakini States walifukuza mkoloni na wakamwambia atumii lugha ya mkoloni. Lazima waharibu lugha ya mkoloni wafanye ikue yao, ikue ile nini.
Waharibu kila kitu.
So wakaichange change mpaka ikakuwa nini.
Yeah, hapo George Bush anatudanganya anaenda kutafuta nuclear weapons. I'm like, what the fuck is a nuclear weapon?
Alikuwa anasema hivyo?
Yeah, si wao husema nuclear instead of nuclear.
Oh.
Yeah.
Oh.
Americans say nuclear. It's not nuclear. It's nuclear.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So nuclear weapons.
Sijaijuaga hiyo.
Yeah, it's J, Skia Z.
Hujaisikia?
Ah, mimi nilikuwa najua tu.
You want to Google it right now, you'll see nuclear,
Kwa hivyo
hivyo ndo nasema.
nuclear, nuclear.
unaweza enda huku useme have the codes za nuclear.
Yeah.
Like, what is a nuclear?
They go like, okay. Watu wanatembea tu.
Ah, say wako
Hawezi kosa mse mmoja wa kukutako lakini.
another issue ni issue ina come up kwa Hiyo conversation ya standard English.
Mm.
Ndio sasa international standard English ni hiyo English ya US because technically wao ndio wametengeneza computers.
Eh.
Most of the computers zinatumika in the world zinatoka US.
Mm.
Hata kama ziko China ama whatever, the English standard yenye iko ndani to the English speaking world ni hiyo tu, iko more Americanized. So that is how, because the British as a country hawana, as in hawana muscle ya kutengeneza computers enough za kumake, ya kuweka hiyo influence ya the British English. Saa place kama hii place tuko huku ukifunza, mi na insist tu kufunza hizo vitu nilifunza home bana, because yani sijai jileta to level ya kufunza American English.
Yeah. Yes, inabidi tu ya Brito, 'cause ya Brito ndio, as much
Yeah.
Yeah, lakini huku unajua,
as ya America ndio popular, ya Brito ndio yeah.
Mm.
So of course watakuangalia vifani, but sasa ukiwa States,
but huku sasa sometimes from time to time wana cause problem tu.
yeah.
Like co-teacher anaweza kuja uandike word ka neighbor, uweke OUR ama color. Akuja cause problem, yani eti oh, what aya, anampiga lecture ingine yani hajaisikia kwa life yake.
Mm.
Naambia this is old English.
Nilianza kutumia intimidation, yani wakaacha kuniuliza na kuintimidate na kupiga lecture ya vitu zenye uelewi hata.
Yeah. But nafikiria pia,
Cause nimeiva sana hiyo kizungu.
lakini si pia inafaa kufika level unaelewa, like studio akiandika bila u na andike na u ni sawa zote ama
Hiyo haifai kukuwa na issue actually. But nasikia kwa
kuzinafaa kunini.
Like,
Americans wanaitake as very rude ukiandika anything British.
Yeah, wanaichukua. I think ilikuwa nani, I think ni Nyerere alituambia kitu kaa hiyo, ile alikuwa ameandika hii kizungu, I think sijui kama ilikuwa yeye alikuwa naeka hiyo ya Brito inakatia watu sana.
Mm.
Huyu umeandika wanjinua sasa ni
Americans hawapendi hiyo, wanatake offense.
hata mimi kitu kwanza hata ilifanya ni wachane kabisa na iPhone. Nikikuja huku nikashika iPhone ya kwanza manze. Hii iPhone inaenda kutumia Siri manze, ninaongelesha Siri namwambia call huyu, inafanya tu vitu yake manze.
Inakwambia what the fuck?
Hainielewi, hainielewi, kitu hainielewi. Nilidhani labda with time labda algorithm ya nini itaelewa hii jamaa ako na accent fulani, lakini bana Siri hainielewi.
Upata siri, siri hana siri kwa hakuelewi.
Nikasema fuck this shit. Wacha bana, Siri ana Siri hanielewi jo. Nikasema kwenda, wacha ikae.
Ili inafika mahali na kuuliza what the fuck?
Yeah, wacha tuulize Jobless.
Inasema sorry, I did not understand.
Jobless sema umekuwa nini Alabama for how long? Hizo nimesahau.
Nimekuwa for 11 years saa hii.
It's a long time.
Nafikiri nilifikisha 11 years September 9.
Very long time.
Oh, ulikuwa na mtaa gani ukiwa huko hizi area zetu?
Gedho.
Ulikuwa Gedho? Yeah, so from Gedho to Alabama jo, siku za kwanza si ulikuwa unachoma jo.
Mi ni mtu wa Gedho. Wacha nikuambie kitu ya kwanza ni kizungu ya mtu mweusi na kizungu ya mzungu ni tofauti. It is easier kucommunicate na mzungu kuliko mtu mweusi.
Yeah, true.
Na unaweza sema kaa venye nilikam huku kwanza ndio nikuwe acquainted na language na conversation skills zao, ilibidi nime do job place, wanazitaga gas station, lakini Kenya mnazijua kama petrol station. Nilifanya
Hata mimi nilifanya huko.
Gas.
for some time and siku za kwanza ilikuwa difficult sana.
Gas station.
Unaona mpaka wanakudharau kwa sababu ha understand kenye unasema, lakini after some time unaenda kama ume catch up na accent yao na conversation skills zao, because venye wanaongea ni tofauti na venye unaweza ongelesha mzungu.
Oh, na wewe hukujificha kaa nani?
Mpangilio wa maneno, mpangilio wa
Another
Jobless.
maneno ni eh?
problem.
Itabidi sensa nani huko juu anabonga na mtu.
Mm.
Haukujificha ka nani, Nubian King alikuwa anasema kuna buda alitokea hapo jo yuko na kandenga jo, aliona akajua amekuja kurobiwa, aliruka huko chini haraka jo. Wewe uko na hizo maculture shock za kufikiria?
Aya, for your information, na sio kuchoma, ndio mi nitoke hiyo job nilipigwa ndenga, so nikasema wacha nilirobbiwa na lakini alikuwa ka crack, tunaitaga ka crackhead fulani.
Yeah. Yeah. Kakraket kamlami
Crackhead.
Disclaimer, eh?
ama ka black.
Black.
Honge mwambia jo, you're my brother man.
Yeah man, na nilikuwa nimebakisha sijui kama mwezi moja nikamkenya, so ilibidi nimekaa kwa hao miezi 5.
Yeah. Oh.
Yeah.
Aya, alikutandika ndenga, si ati alikuthreaten tu.
Ulishutiwa?
Hapana, unajua saa kulingana venye setup ya hiyo place venye ilikuwa, pale alitokea na mlango ingine juu tulikuwa na side moja liquor store na side moja regular gas station.
Yeah.
So what happened is that alitokea na side ya liquor store akakuja akavunja mlango yangu ya cubicle. So by the time mimi nakimbilia ndenga yangu nimwekelee, akakuwa ameshafikia.
Yeah.
Yeah.
So kufikia
Raka. Black.
nikashika yake nikaipointisha chini,
Yeah.
Yeah.
ikanigonga mguu. So tangu siku hiyo nimekuwa na ridhe kutoka kwa mguu juu nilifanya surgery, wakasema hawezi toa, wakitoa nitakuwa natembea crutches for the whole of my life.
Oh, iza.
So nikasema let it be.
Na sasa ukiwa kwa airport inakuwa ni shida jo.
Yeah. By the way, hiyo December ilikuwa 2015, I think 2015 June July hapo. Na nilikuwa na come home December na nilipata difficult sana juu ni lazima nikam na barua. Siku hiyo hawakuwa wamebadilisha mashini. Lakini sahii wamebadilisha mashini, sahii waga hazidetect hiyo platinum.
Oh, okay. So hiyo time kuna detect kila kitu.
Yeah.
Na nikuulizaje, nasikiaga ati ukivamiwa hivyo kwa gas station kuna kuwaga na do unapewa, sijui ati ya hiyo damage yenye walifanya kama ulipigwa
Compensation.
Exactly.
risasi kwa gas station ulilipwa?
Inaitwa yeah, inaitwa special victim special crime violence, special victim of crime violence. So kuna kuwaga na commission kwa kila state. Hiyo commission iko funded na federal government.
Yeah.
All they need ni report ya kutoka kwa police na expenditure yako yote tangu siku ulishutiwa, bills zako, kila kitu na medical charges kama haukuweza kulipiwa na insurance, wana accumulate hizo zote wanakupatia do cash cash.
Yeah.
Mm.
Oh.
Ah, kumbe iko fiti.
Oh,
Yeah. So after that sasa hivi venye nilipatia ndo niliachana na hiyo job.
but saizi unaweza tembea vizuri, unaweza work, uko sawa.
Sasa hivi natembea vizuri, niko poa, although unajua ukiwa na vitu kama hizo, ukiona huku hivi, kukiwa na hiyo weather change
Yeah, kuna once.
Yeah.
Yeah.
Kwa ajili ya baridi, yeah.
Yeah.
inakuaffectiki. So mi sahii kaise tukiingia winter itani affect miezi za kwanza, tukiingia summer the same thing.
Mm.
So what happen, inabidi naenda hosi kupata some medication ama naji kitu inaitwa kama kuelectrocute mguu.
Yeah.
Kuna ka gadget kadogo mtu anachapaga ina stimulate hizo muscles zinaacha kukua numb.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu Melki Junior anasema hiyo story ya accent unifanya jo siitishagi coke anywhere hapa. Jo umetoka Kenya jo.
Yeah.
Kwanza ukiwa dem jo, ukiwa
Yeah,
Mm.
dem akiland US jo, I want coke. Wako like no. No.
hiyo mpaka siku hizi mi hutry kuiavoid. Mi, yeah. Ikiwa unaongea na any Americans, if it's just call it pop. Pop soda.
Basi unaweza sema coke, kwani useme coke?
Kuna time inatokea na hiyo.
Coke.
Mm.
I'm like, it's, you know, it's cause haujichungi saa zote unaongea, you're just free.
The cock in you.
So ukienda kwenye cock, hey shit. Like, okay, no.
Zak, unaogopa unaweza sema hivyo ushtuke tu iko like yes.
Mse, hey, yes, I've been waiting.
Ameanza kuvua. I've
Eh?
See, skiza, upate ni mse ana play for that team
been waiting. Yeah.
Mm.
na ameongea na mtu, kuna mtu anafaa kuja kumpatia, alafu hawajuani,
Akaambua yeah.
Mm.
tuseme ni some prostitution thing going on, alafu wewe utoke hapo,
I said,
Mm.
I've come for that cock.
Mm. Ama two cocks.
Mzee aanze kufungua.
Zi najua ile kitu moja ni ukam kwa maji, kwa table kuna maji, kuna soda kadhaa, alafu anakuuliza like, you want some water?
Eh.
No, I just want coke. Oh shit, je. Accent huleta shida je.
Yeah, so yeah, just
Yeah, Joe Blaze, huko itisha coke ukiwa huko.
Mi hata ile kitu niitisha niko restaurant naitisha water, wanakuangalia, "What? You mean water?"
Yeah.
Like kuna ama ukimwambia kitu kama hajasikia wa watu weusi anakuambia say who?
Yeah.
Sasa kitu ya kwanza niliambia say who, naanza kutafuta ni nani huyo. Unaona?
Yeah.
Badala kuambie "Pardon please, can you repeat again?" Anasema "Say who?"
Yeah.
So unashangaa huu jamaa anauliza nani nani huyo?
Mm.
So hiyo ndio the problem ya kuelewana na hawa watu.
Sasa unatoka nje.
Yeah.
Unajua vile Kivondo anasema ukifika huko tu na switch, unaenda tu Pepsi tu. Hakuna haja ya kurisk.
Yeah, seriously.
Ama Fanta.
Hata ile kitu
Ni Pepsi na Fanta.
ukichunguza sana wasee huwaga wanakunywa, akiingia kwa hoteli ataitisha Sprite ama aitishe ice, badala kusema ice water atasema ice water ndio mtu asikie.
Mm. Mm.
Lakini mtu
Ama Minute Maid.
Mm.
ni vigumu mtu aitishe Coke.
Yeah.
Yeah. Well, lakini jo nini jo ni tricky sana.
Yeah.
But tunachiki tushachapako ka 3 hours. Tumeshukuru sana. Leo nini inaitwa nini hiyo? Watu wametwak kwa hiyo inaitwa super chat jo.
Super. Yeah.
Yani tumeshukuru kabisa.
Nashukuru. Yeah.
Yeah, tumeshukuru.
Yeah. So ni time yetu ya kuhepa. Hii imekuwa ni live 16 of course.
16.
16.
Tumeshukuru kabisa. Alafu episode 125 haina sponsor, si ndio?
Mm.
Yeah, so episode 125 haina sponsor. Mtu akitaka kutusponsor hapo anaweza baki ameshine, tutafurahia sana, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Tupatie kaka tagline hapo.
Mm.
Yeah.
Alafu sisi tununue pop soda ama water.
Watu waanze tu kunywa Pepsi na vile
Say who?
Ona?
Pepsi unikatia jo.
Say who?
Lakini imefika jo.
So
Pepsi unisaidie, unikatia jo. Alafu kwanza nini shida ni uende kwa a prison canteen US jo.
mm. Mm.
Alafu sema I want coke.
Uitishe Coke. Ah, shit.
At two cocks.
Wako he's straight from Africa straight.
Ulikuwa umetumwa. Kwanza ulikuwa umetumwa useme two cocks, you get.
Alafu shida ni umetoka Africa alafu pia unaitwa Titus. Oh shit.
Okay. Okay. Okay, we need to end this here.
Tulianza na rasa.
Ati we unasikia hiyo? We alafu Titus unataka nini?
What's your name? Titus.
Unasikia hiyo?
What?
Titus unataka?
Say who? I want
Two cocks.
Ati oh, this is Titus, I want coke.
to cook.
Titus, I want coke. Hey, shit. Tuacha tu happen, just ndio.
Yeah, acha tuishie hiyo.
Poa.
Tukimaliza episode 16 tukisema eko nene.
Nashukuru.
Iko nene.
Eko nene.
Iko nini?
Iko nini?
Ati nataka warm coke.